Zari amezidi kukichanganya kichwa cha Diamond Platnumz, lakini pia amezidi kumvunja moyo kabisa. Asante sana kama unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa, inaitwa Kim Media na hakikisha una subscribe, lakini pia kulike na kucomment pia inahusika vizuri kabisa. Kwa hiyo hii ni jukumu lako wewe na kuhakikisha kwamba una subscribe na like na kucomment, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Lakini pia nikukumbushe kwamba hii ndio simu yako pekee kabisa ambayo unakuwa unapata yale matokeo yote makali hot kinoma noma ambayo yanafanya vizuri kinoma noma kupitia social media, nazungumzia mitandao tofauti ya kijamii. Kwa hiyo jukumu letu ni moja tu, hakikisha kwamba tunakusogezea, lakini pia tunapita katika chochoro zote za nchi ya Tanzania kuhakikisha kwamba tunakusogezea kile ambacho wewe unahitaji, si ndio? Mimi naitwa Otman Rogers, nyuma ya kipaza, nikihakikisha kwamba nakuletea ama nakumulikisha yale matukio yote makali hot ambayo yanafanya vizuri kinoma noma kupitia social media, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante kwa kuchagua Kim Media na karibu sana. Yes. Bana, baada ya kuonekana Zari pamoja na King Baby pamoja na watoto wao wawili, namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan, basi mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Watu wameongea mengi sana kuhusiana na kile ambacho kimefanyika, lakini watu wamezungumza sana kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz, na Diamond alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anahitaji sana kukaa na watoto wake hawa wawili ambao ni Nillan pamoja na Tiffah Dangote, na mwisho wa siku kutokana na kile ambacho kimetokea kuonekana zile video ambazo zinamuonyesha yupo King Baby pamoja na Zari pamoja na Tiffah pamoja na Nillan, basi ndipo ambapo zimezidi kuwavuruga wabongo wengi sana na kujiuliza maswali mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Na nikujuze kwamba kuna video ambayo ilikuwa inamuonyesha mtu mzima King Baby pamoja na Zari the Boss Lady, lakini pia Tiffah Dangote pamoja na Nillan wakiwa pamoja, wakiwa na show love, wakiwa katika tabasamu nzuri kabisa, na ikionyesha kwamba ni miongoni mwa familia pia ambayo imejengeka vizuri kinoma noma. Kwa hiyo maswali yakawa ni mengi kinoma noma kwa wabongo, na kama unavyojua bwana mtu mzima Diamond Platnumz aliwahi kulalamika na kusema kwamba hapati muda sahihi kabisa wa yeye kukaa na watoto wake ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Na nikukumbushe tu mwaka jana ndipo ambapo Zari alitoa Bongo kwa ajili ya kuwaleta watoto wake wawili, namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan, ili waweze kuishi na baba yao, lakini mwisho wa siku wakakaa kama mwezi mmoja hivi, alafu baadaye wakarudi zao kule South Africa. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kinoma noma baada ya kuonekana King Baby pamoja na huyu Zari pamoja na Tiffah pamoja na Nillan. Lakini pia nikukwambie kwamba hiki inaweza ikawa ni miongoni mwa kitu ambacho amekipanga Zari kwa ajili ya kumuumiza moyo mtu mzima Diamond Platnumz, na nilikukwambie kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, hata hizi picha ambazo zina trend kinoma noma kwa ajili ya kumuumiza labda mshikaji. Na kama unavyoona hizi picha za Zari labda alikuwa ameziposti kwa ajili labda kumuumiza mshikaji kutokana na sasa hivi hayupo naye tena mtu mzima Diamond Platnumz, na inawezekana kwamba hawana maendeleo mazuri kabisa ya mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo mwisho wa siku hizi picha ama hizi video kwa ajili ya kuumiza moyo mshikaji, na endapo basi mshikaji ataziona, basi anaweza tena akazungumza ama akamwambia Zari aweze kuwarejesha tena watoto wake pale nyumbani kwake. Na unavyoona kwamba Watanzania wengi sana ama wazazi wengi sana wa kiume wanapoona watoto wao wapo na baba mwingine, basi huaga wajisikii vizuri kinoma noma. Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu mzima Nasib Salum Nyange akahitaji tena kukaa na watoto wake kama vile ambavyo anakuwaga anapenda, au sio? Lakini pia kuna story hizi ambazo zimesambaa kinoma noma, ama picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha Zari pamoja na mpenzi wake mpya kabisa ambaye anajulikana kwa jina la King Baby wakiwa kitandani, na video fulani hivi zinaonyesha kama ni watu ambao wapo katika mahusiano mazito kinoma noma, ni mahaba mazito ambayo watu wengi wakazungumza sana kwa nini zile picha Zari aliziposti kupitia Insta story yake. Kwa hiyo majibu yakapatikana kusema kwamba bado Zari anajaribu tena na tena na tena kuhakikisha kwamba anamuumiza moyo mshikaji kwa kile ambacho kinaendelea, kwa sababu zile video bana zilikuwa ni video fulani hivi zenye utata kinoma noma, na ni video fulani hivi za chumbani na nini na nini kitandani pale. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kinoma noma, lakini pia nikukumbushe kwamba kwa mara ya kwanza kabisa Zari kuonekana kwamba alikuwa kama anaendelea kumuumiza moyo ni pale tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021 ambapo ilikuwa ni sikukuu ya wapendanao ama Valentine Day, na pale Zari aliposti picha ya mpenzi wake, ilikuwa ni full kabisa. Unajua kwamba siku za nyuma Zari alikuwa anaposti picha, lakini huyo mpenzi wake mpya ambaye anajulikana kwa jina la King Baby alikuwa haonekani vizuri. Kwa hiyo baada ya kuposti ile picha kamili ndipo ambapo watu tulimjua tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Kwa hiyo pale ndipo ambapo tulijua kwamba kumbe Zari ameamua kabisa kumuumiza moyo mshikaji na Zari ameamua kabisa kumove katika mahusiano yake. Kwa hiyo pale ndipo ambapo tulijua kabisa hakuna mahusiano mazuri kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini pia nikwambie kwamba Jamaa inaonekana kabisa ameumizwa, namzungumzia Diamond Platnumz kwa kile ambacho kinatokea, lakini pia inaonekana kabisa Diamond Platnumz hakuna mwanamke yoyote yule ambaye anamfikiria katika akili yake zaidi ya Zari the Boss Lady. Kwa sababu gani? Sababu ambazo picha zinazidi kusambaa hizi za Zari the Boss Lady, ama vile ambavyo Zari anazidi kumuumiza moyo mshikaji. Mshikaji alikuwa amekaa kimya, lakini kuna namna fulani hivi tunaona kama jamaa anaumia, kwa sababu nikukumbushe tu kuna siku mbili hivi nyuma Diamond Platnumz aliposti kupitia Insta story yake ngoma ya kwake Q Chief ambayo Nitampata Wapi Kama Yule. Ni miongoni mwa ngoma ambayo inamuelezea mwanamke fulani hivi ambaye alikuwa na umuhimu kinoma noma kwa jamaa na nini na nini. Kwa hiyo ile ngoma ya Nitampata Wapi ni miongoni mwa ngoma ambayo ilikuwa ina maudhui fulani hivi ambayo inaendana na moment ya Diamond Platnumz sasa hivi ambayo anaipitia. Kwa hiyo mwisho wa siku pia Diamond alisema kwamba ile ni ngoma yake pendwa na bora kabisa ya miaka yote. Sasa watu wakahusisha ile ngoma pamoja na kile ambacho kinaendelea katika familia yake, wakasema kwamba labda jamaa ameumia kikweli kweli, ndio maana akaamua kuposti ile ngoma kwa ajili labda ya kujiliwaza na nini na nini. Lakini pia ukiangalia kuna ukweli ndani yake kwa kile hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye familia yake Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma, kuna huku na huku, mvutano wa huku na huku. Sijajua nini ambacho kinaendelea ama nini ambacho kinaweza kikarejea tena. Inawezekana pia mshikaji kaomba watoto wake warudi Bongo, ili mradi basi yeye pia apate nafasi ya kuwalea watoto wake, si ndio? Yes, mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma, mambo yamekuwa ni hot, mambo yamekuwa ni mazuri, mambo yamekuwa na talada hadi kinoma noma kila siku baada ya siku. Hakikisha umesubscribe kupitia Kim Media, hii ni ya kwako kabisa na always tunakumilikisha wewe kuwa ni ya kwako. Kwa hiyo hakikisha unashare na shiji zako kwa sababu hii ni ya kwako, si ndio? Kile ambacho nakitazama share na shiji zako pia nao waweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kukitazama, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi. OG Beza Michael naita Otman Rogers, na nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Utakuwa umetisha kinoma noma, na comment yako ni muhimu kinoma noma, lakini pia like yako pia ni muhimu. Lakini pia kama utasubscribe utakuwa umetisha kinoma noma mara mbili ya kile ambacho utakuwa umekifanya, si ndio? Mimi naitwa Otman Rogers, asante kwa sasa na kwaheri.